Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla ya kutamatisha hii kanda. Makelele, aibu kubwa imeweza kushuhudiwa katika eneo lile la magharibi mbele ya Rais William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Na ikumbukwe kwamba ikifika siku ya Ijumaa hapo kesho ndipo Rais William Ruto atasema kwa heri kwa kile ambacho alienda kukifanya katika eneo lile la Western, kuzindua miradi ya maendeleo. Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Nitakufahamisha, na kuna kanda naomba kukuwekea hewani ili usikize vile makelele, aibu iliweza kutanda mbele ya Rais William Ruto. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii ya Omokenya TV. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia milango kila wakati. Na niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu, barikiwa na karibu. Aibu iliweza kushuhudiwa wakati Rais William Ruto alikuwa anazindua miradi ya maendeleo katika eneo lile la magharibi. Ni kipi hiki ambacho kilifanyika? Wakati Rais William Ruto na viongozi wengine walifika katika soko ya moja katika kaunti ile ya Vihiga, soko ambayo inaitwa Luanda, alienda kuzindua ujenzi mpya, lakini sasa akamkabidhi gavana wa kaunti ya Vihiga kipaza sauti ili aweze kuhutubia wananchi wale ambao walikuwa kule. Tusikize ni kipi ambacho kiliendelea, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na changanua moja kwa moja. Tusikize.
Sasa nimuite gavana wetu Mheshimiwa Ottichilo awasalimie.
Luanda oye! Luanda oye! Basi kwa niaba ya watu ya Luanda, kwa niaba ya watu wa Luanda nasema hivi, kwa niaba ya watu wa Luanda natoa shukurani kwa halo halo halo. Basi nafikiri, sikizeni, sikizeni, sikizeni. Basi tutawachana nayo kama mmekataa.
Haya, asante sana.
Mumeona vile makelele yaliweza kushuhudiwa baada ya Rais William Ruto kumkabidhi gavana wa Vihiga Wilberforce Ottichilo kipaza sauti ili azungumzie wananchi katika soko lile la Luanda katika kaunti ile ya Vihiga. Makelele yakajaa, aibu hapa na pale, Rais William Ruto akishuhudia, kwa sababu alikuwa na viongozi. Ikumbukwe kwamba chama cha ODM kiliungana na Rais William Ruto baada ya kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kusema tufanye kazi na serikali. Na Ottichilo alichaguliwa katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 akitumia chama cha ODM. Sasa wengi walikuwa wana expect heshima kubwa, maana ni wa ODM ambaye wanafanya kazi, wanashirikiana moja kwa moja na Rais William Ruto. Lakini mambo yalibadilika. Now, I want to put this into perspective. Makelele haya Yanamaanisha nini mbele ya Rais William Ruto? 1. Vile inaonekana wananchi wamechoka na viongozi ambao wanatoa ahadi ambazo hawatimizi. Empty promises. They are tired with those empty promises. Yaani sasa hivi vile tupo na hali ilivyo humu nchini, ikiwa kiongozi anataka maybe anaomba apendwe na wale ambao wanapiga kura, sharti ufanye maendeleo. Ikiwa umetoa ahadi, hakikisha kwamba umetimiza ahadi ili usije ukalaumiwa. Ndio maana Ottichilo wakati alisimama alishuhudia makelele kwa sababu huenda kuna miradi ya maendeleo bado hajatimiza kufikia sasa. Point number 2. Wananchi sasa hivi wanataka kushughulikiwa yale ambayo wanataka. Nimesikia kuna kafununu kabla ya rais afike katika eneo lile la Luanda, soko lile, kulikuwa na vipanda vya wanabiashara hapa na pale wakang'oa kabla ya rais kufika kule. Huenda sasa hii ndio ilipandisha joto la wanabiashara, wakamlaumu Ottichilo kwa kung'oa vipanda vyao katika sehemu ile. Najua sasa kama unataka kuhakikisha kwamba ikiwa rais anakuja aone vitu ziko sawa ama ujenzi unaendelea hapa na pale, unastahili kutafuta mahala mbadala pa kuweka wale ambao wanafanya biashara ili mradi waweze kuridhika. Pasipofuata kile ambacho wananchi wanataka, lazima wakuaibishe. Hii si mara ya kwanza makelele, aibu kushuhudiwa mbele ya Rais William Ruto. Nikurudishe nyuma kidogo. Tarehe 29 mwezi wa Disemba mwaka jana 2024, Rais William Ruto alienda na kuhudhuria ibada kanisani ya AIC katika kaunti ya Bomet. Baada ya ibada kukamilika, akatoka nje akaanza kuhutubia wananchi, lakini alipomkabidhi gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok kipaza sauti, vile alipokezwa hivi, makelele yakatanda hapa na pale, Rais William Ruto akishuhudia. Kwa sababu gani hii? Viongozi, ikiwa umechaguliwa, hakikisha kwamba umeleta maendeleo na kutimiza ahadi zote. Najua sasa kiongozi, hakuna kiongozi ambaye anajipeleka na kukaa katika kiti cha uongozi. Wale ambao wanakukalisha kule ni wananchi, haswa wale ambao wanapiga kura baada ya kila miaka 5 humu nchini. What do you think? Unajua sasa enzi zile za kale makelele haya yangeshuhudiwa mbele ya rais, lakini sijui kama ni kwa sababu the constitution that we are using currently, which was promulgated in the year 2010, maybe freedom of expression, I don't know. What do you think? Je, ni vizuri makelele kushuhudiwa wakati rais yuko ama wanastahili kunyamazia akienda ndio waanze kupambana na siasa za nyumbani? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupia a like, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye for now. Be blessed.